Uliniambia kuhusu muonekano wako kuna watu wanakuattack sana. Umeshaoa Zoravo?
Mimi sijaoa bado.
Una mchumba?
Mchumba ni neno pana.
Mchumba nena, sasa unataka kunijibu kibiblia sitaki. Zoravo nataka ajibu tena kwa Bible.
No, neno mchumba kwa Kiingereza ni nini? Ni
A fiance.
yes.
Yes.
Kwa mchumba ni mtu ambaye mchungaji wako anayekulea anamfahamu, alafu officially umeshamuengage, kuna taratibu, umeshatoa mahari na nini.
Ah, okay. Ah, okay.
Yeah, yani unaona.
Kwa hiyo kitu haijafanyika bado.
Ya mimi ni mtu ambaye unanifahamu.
Okay.
Naamini siku ambayo nitakuwa na mchumba kila mtu atajua.
Ah. Ah, kabisa. Kwa sasa yupo yule ambaye bado tu hatujakubaliana kumpeleka kwa mchungaji.
Au unajua behind the scene kuna mambo mengi sana.
Okay, kwa vipo vingi vingi.
Yes. Sio mambo mengi kwa maana ya wadada wengi. Maana wengine wanachelewa kuelewa. Namwamini Mungu katika eneo la mwenzi wa maisha.
Okay. Kabisa.
Nikisema yupo au hayupo, watu wanaweza wakajaza.
Ah, kwa sisi ambao tumesoma Cuba unatuambia tujaze.
Naye nimewaruhusu mjaze.
Kwa sababu mtazamaji wa Roc TV hajajibu direct. Tafsiri yake ni kwamba hichi kitu ni sawa.
Yes.
Ni bado tu wachungaji. Sasa inabidi aende kwa mchungaji ili watambulike.
Yes. Yes. Yes.
Na ninavyofahamu Zoravo, wewe unajulikana, watu wanakufahamu. Najua hizi changamoto ukiwa kama mtumishi kijana, lazima ifike wakati tufanye consideration sasa ya marriage.
Yes. Yeah. Yeah.
Unaona, tusiseme, unajua tuna ile nani mpaka Yesu atakapotaka, inakuwaga inaenda hiyo, inaenda. Niliwahi kupita kwenye page ya Bellakombo, ni rafiki yako sana. Niliwahi kupita kwenye page ya Bellakombo hivi, nikakuta kuna comment moja pale.
Of course.
Mara nyingi sababu mimi ni mwandishi wa habari.
Yes.
Nikaa naangalia kuna mdada mara nyingi huwaga anamwandikia sasa kwenye mitandao yake ya kijamii, niachie mume wangu Zoravo. Sio kunaelewa. Pale nasoma mimi nikisoma sasa siku nikikutana na Zoravo swali analo. Hebu nieleze yule nani?
Well, sikuwa nimewahi kudhani kwamba nitakuja kuulizwa kitu kama hiki, lakini most of the time nimekuwa pia na avoid baadhi ya vitu. Kuna vitu vingine ukiviongea public unakuwa unampa credit shetani
Kabisa.
bila kujua, ukidhani labda you are doing something, you're letting people know kwamba guys, I'm okay and everything is okay with me.
Okay.
Kuna kitu kimoja wasema justification is for the weak. I haven't come here on earth to justify anything to anyone.
Yeah. Sure.
Ndio maana most of the time siwezi kujitetea wala siwezi kueleza chochote cha kwangu ambacho kinasikika mahali popote. Yaani mtu anaweza akanikamua, yani nielezee vitu, but I will never do that because I know who I am in Christ.
Kabisa.
I know the mission I have, I know the vision, I know even a kind of wars ambazo nakutana nazo. So kuna mabinti wengi, sijui ni yupi, lakini kuna mabinti wengi ambao wamekuwa wengine wanakuja wanakuandikia message kwenye Instagram, DM, wengine wanatafuta namba wanakuja wanapiga. I've been going through that.
Ah, okay.
So ndio maana sipendagi kujua, sipendi kumention mtu yoyote, sitaki like nani ni yupi and all that. Nafanya huduma na wafikia watu wengi, na kuna mtu amekuwa maarufu sana, sijui ni nani huyu binti. Kuna binti mmoja amekuwa maarufu sana, amekuwa maarufu kweli yani, because she's been consulting people, finding ministers, na kuna, ndio maana huwa sipendi kueleza.
Amejizolea umaarufu. Okay.
Kuna mchungaji mmoja, Mungu amrehemu, inawezekana mimi sina hiyo neema ya uchungaji, lakini nimetamka kwa unyenyekevu sana.
Okay.
May the mercies of God be upon that pastor.
Okay.
There's this pastor nafikiri tafutwa na huyo mmoja kati ya hao mabinti wa namna hiyo.
Yeah, kati yao wengi. New star sasa.
Nafikiri ni huyu maarufu sana. Kuna binti mmoja ni maarufu sana.
Okay.
Huyu binti anatafuta watu, anawaambia mimi ni fulani fulani, ananiweka kwenye nafasi fulani. Unajua mambo ya rohoni usiyashughulikie kisiasa, usiyashughulikie kwa akili za kibinadamu.
Kabisa.
I've been going through issues, spiritual issues. I've been attacked so, so many times.
Kabisa.
So I know.
Na vita ambayo mimi napigana nayo, my brother, au vita anayopigana nayo mtumishi wa Mungu fulani, kila mtu ana namna yake, unajua eh?
Kabisa kabisa.
So huyu mchungaji aliambiwa sio nini nini, baadaye akanipigiaga simu akaanza kuniletea, unajua zile kama kunigombeza, like kuniattack.
Okay.
So I listened to that pastor. Nilifanya tu kama Stefano wakati anapigwa mawe, what he did, he just prayed.
Okay. Okay.
Aliwaombea watu wanaompiga mawe kwa sababu hawajui wanachofanya. So nikasikiliza, alipomaliza basi sikumjibu hata, nikamwacha. Which vitu kama hivyo vipo. Unajua wanasema lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja. Mimi kitu chochote kikitokea kwenye maisha yangu, mi niko hivi, huwa sinaga jambo dogo. Yaani ukiniambia kitu au ukinifanyia jambo au nikiona kitu kinajirudia kwangu kwenye maisha, I take it serious.
Okay.
So I've been praying to God for his protection kwenye hilo eneo.
Okay.
Watu wanaweza wakaanza kukushughulikia katika ulimwengu wa roho na bila we kujua. Unaweza ukachukulia, unajua kuna ile, bwana, kwa sababu mimi watu wananifahamu kwenye media nini huko kote. So kuna mtu anaweza akaja akaanza kuandika tu vitu, akaongea tu vitu fulani, unaona. Yeah, nafikiri I've been blocking ladies several times and I'm still blocking ladies.
Okay. Mtazamaji wa Roc TV, he has been blocking ladies na anaendelea kublock. Sijui kama nimeongea hapo Kiingereza gani, lakini anasema ameiongea kwa unyenyekevu kwamba anajitahidi kublock kwa ajili ya protection.
Hiyo ni kwa unyenyekevu sana. Wasije wakasema, Ii.
Mungu akubariki sana Zoravo, lakini pia pole kwa changamoto.
Asante.
Kwa
Ni ndo maisha.
hali ya kawaida, kwa mafuta ulionayo lazima yata attract vitu vingi.
Yeah, kwanza kabisa ni washukuru wote ambao wana support kazi njema ya Mungu ambayo naifanya,
Amen.
na especially wale wananiombea.
Okay.
Mungu awabariki sana. Na wale ambao kwa namna moja au nyingine unasikia ujumbe ama unaona wimbo wangu mahali na unawashirikisha na wengine, I'm not taking that for granted.
Amen. Yeah. Amen.
Thank you very much. Na patikana Instagram Zoravo, YouTube Zoravo.
Amen.
Just that. Social media handles zingine bado I'm still working on them.
Amen.
Yeah, kunazo nyimbo nyingi ambazo nilifanya mwaka juzi. Nimetoa album inaitwa Glory and Power, iko kwenye digital stores zote duniani kote. Wanaitumia Boomplay, Audiomack, sijui iTunes, Apple Music, Amazon, zote ambazo unazijua, Spotify. Albamu iko huko. Nilirekodi kwenye series ya matukio ambayo anafanya inaitwa Beyond mwaka juzi Dar es Salaam. Na tarajia video kutokea kwenye hiyo album. Natoa video kila baada ya mwezi mmoja. Lakini kama Roho akinisukuma kutoa wimbo hata kabla ya mwezi naweza nikatoa wimbo. So kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yangu Zoravo Official, subscribe. Alafu unaweza ukaweka ile notification ile on ili uwe unaelewa kama nime upload wimbo unakuwa unakuwa kwanza kuna nini.
Amen. Amen.
So that's it.
Mungu akubariki sana Zoravo, nimefurahi kuwa na wewe.
Amen.
Roc TV, transforming lives.